Na raha za pwani kutunza. So unamiliki wallet. Wallet haina hela. Wallet ina karatasi za ushuru wa taka. Jaloa.
Ukiwa umeshakata tiketi yako ya VIP au mmeshabook meza yenu ya VVIP, unakuja mlangoni, ukumbi utakuwa namba 4 pale mlangoni.
Okay.
Kwanza utakutana na red carpet. Red carpet, watu wa Millard Ayo ndani ya nyumba.
We, naona hapa.
Kwa hiyo utakutana pale na Vidox. Atakupiga live yako pale red carpet.
Safi kabisa.
Ukimaliza pale unaingia ndani.
Ndio.
Dress code ya Hina Part ni kuna vijora. Joha, huwezi kwenda kuchora hina ukavaa ya yeah.
Bila kijora. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Uvae kijora chako pale.
Unavaa unaenda kuchora ina umepiga jeans wapi na wapi?
Haiho.
Itachorwaje kwanza ina hiyo?
Sitaki maneno, wala sitaki kuongea. Maana nikiongea sana watu wanasema, oh, unaye na mdomo sio kitu gani? Jamani, hina uende usiende umevaa kinjunga kama unaruka judo.
Ina.
Vaa, jiachie, pendeza.
Umeona eh?
Kijora na raha ya kijora basi kitepete tepete, yani kijiachie achie.
Yeah, of course.
Ili nyonga ukiiachia, wa nyonga unasikia uiachie mahala pake.
Kama kile cha jana. Ila kile kilizidi.
So mtoto amekakamaa hivi namna gani? Alafu taarabu haiimbwi, taarabu inasemwa. Taarabu unaongea kwa jicho, unaongea kwa maneno. So ukakamaza mishipa ya shingo inahusiana nini? Unaambiwa kama una mke mwenzio, kama una mtu utakumrusha roho, basi sehemu yenyewe ndio ile pale.
Umeona eh?
Lakini kuna watu wengine Malika wanakuwa hawafahamu, wanasema kwamba labda taarabu ni kwa ajili ya wanawake. Hapana, hata wakina baba.
Taarab sio kina mama.
Hata kina baba.
Kina baba. Jamani, kina baba mje kwa wingi. Kina baba. Sio Bi Sabaha Mchechu anakuimbia nyimbo ya kukubembeleza wewe na mume wako alafu mwanaume hayupo. Inahu.
Khadija Kopa anakuambia niliwaze nipendeze penzi liwe mashakani.
Hapo sasa mwenzi awe pembeni, ni kuliwazana tu.
Unaliwazana. Sasa unaliwazana na nani mwenzangu? Baba umemwacha. Mwambie baba tuende. Hii ndio eneo letu, na ukiona mume wako hataki kwenda kwenye show hii, basi jua kuna mashaka.
Twende.
Nenda tu, nenda tutakutana. Hapana, wa baba mnaruhusiwa.
Kuna vitu kule vimetangulia.
Ebu mje kwenye raha za pwani, tukutane pale, tusemeshane pale, na tutunzane.
Tena. Umeona eh?
Unajua watu wa Mwanza hamtaki kutuangusha, tutunzane. Sefu kaniambia, Sefu Magali amesema yupo, atakuwepo, na amesema jamani tutauana siku hiyo, lazima tuwepo, tuoneshane raha za pwani ziko vipi.
Dar es Salaam niliwaambia Joha, jamani watu wa dawa pwani mnatunza bukubuku.
Njoo na wallet yako.
Watu wa Mwanza wanatunza misimbazi.
So shida zetu.
Misimbazi tenteni wewe.
Buku.
Misimbazi 10-10.
Buku hatutunzi bwana.
Kwa hiyo magwiji wana hamu ya kuja kukutana na watu wa Mwanza, watu wa kanda ya Ziwa.
Sasa je?
Yes, sasa kwa wewe ambaye pengine kwa namna moja ama nyingine ulikuwa unafikiria kutoka na familia yako tarehe 3, unaweza ukatoka baba, mama, kama una mabinti wakubwa ama vijana pale nyumbani, mnaruhusiwa kwa sababu ni show ya kistaarabu.
Sana.
Lakini pia kuna meza hiyo ambayo tunasema ni VVIP, ambapo mtapewa soft drink, mtapewa bites. Unajua kuna mtu mwingine anawaza hapa, sasa itakuwaje nikifika kule tena nianze kununua chakula wakati mimi na milioni 1 tu ya kiingilio, niko na familia yangu?
Tukanipatie raha.
Hapana. Bites za kuwepo kwa ajili ya kusandula mate. Midomo yani haitachacha jamani.
Ndio.
Kutakuwa busy tu pale, kutafuna, kumung'unya, kunywa, huku mnaendelea kuenjoy muziki kutoka kwa magwiji wale wa muziki wa taarabu, tunawaita mamalkia wa muziki huu wa taarabu. Atakuwepo Leila Rashidi, kihalali wa Mzee Yusufu, lakini atakuwepo Hadija Omar Kopa, gwiji wa taarabu huyu, mama wa mipasho. Atakuwepo Sabaha Mchacho, atafanya show moja kubwa sana, wimbo wake Niacheni Jivune. Mimi naupenda.
Mimi mwenyewe naupenda sana ule wenyewe.
Na mimi nikwambie kitu kinachonileta kule ni wimbo wa Sabaha, Niacheni Nijivune.
Niache nijivune.
Huo lazima nicheze.
Yaani huwa sikukaa.
Alafu Joe amesema tutatumia jicho na kidole.
Basi. Na waleti yako.
Mambo mengine yatakuwa
Utaki kukikamaza mishipa ya shingo. Yaani wewe sema na macho.
Taratibu.
Zako chuki zielekeze kwengine.
Umeona eh? Wewe.
Ningekuwa najua kuimba tu basi toka ustopishe. Hivyo mambo yote hapo. Nini kingine ambacho, kwa nini umechagua Mwanza? Kwanza tufahamu kwa nini umechagua Mwanza.
Mwanza inajulikana bwana.
Okay.
Yaani katika mikoa ukisema mkoa huu ni yani VVIP, Mwanza ni VVIP.
Ndio.
Mwanza wanapenda kuenjoy. Mwanza wana pesa.
Mwanza wanajielewa. Mwanza wanapenda taarabu, yani muziki wa taarabu walikuwa wameumisi.
Sana.
Sidhani kama kuna mtu ambaye alishawahi kuleta hii kitu.
Ni kitu ambacho hakijafanyika.
Yeah.
Yaani tunaona kuna taarabu zinakuja, lakini zinakuja kama bendi. Yaani bendi tu inakuja bendi moja, labda tunakwenda kwenye kile kiingilio cha oya oya, 10,000 kiingilio, sio inakuwaje? Na ndio maana unakuta watu wengi wakina baba hizi fursa hawazipati kwa sababu ni ule mchanganyiko, kuna nani, kuna nini hivyo. Lakini show kama hii ina maana kwamba wewe baba utakaa sehemu salama kabisa. Yaani sehemu salama mno, yani sehemu yenye ustaarabu, sehemu ambayo mwisho wa siku utaenjoy, utapata raha. Yani hakuna kile ule mwingiliano ambao unakuwa haueleweki. Sisi tunakupongeza sana kiukweli kwa kutuletea jambo hili
Joha, Joha, hivi Joha.
Pongezi.
kwenye jiji letu.
Joha MD mwenye MD zake mjini, wewe unamuonaje?
Malika ni mmoja.
Wa kuleta show mbovu mbovu kama hizo.
Hapana.
Mimi naleta show za VVIP na VIP.
Umeona
Sileti show za ni, eh? Lazima tujue kutofautisha bwana.
eh? Lazima. Kuna x na kujumlisha pia. Watu wafahamu. Sawa, sasa kingine Malika ni kipi? Tunataka kufahamu vile vituo ambavyo sasa vinahusika na swala zima la uuzaji wa tickets ni vipi?
Vituo vinavyouza kwanza, jambo la kwanza naomba niwaambie watu wa Mwanza, nimepata good news from Johaina.
Ndio. Wewe Johaina yake.
Yeah, Johaina naona tu yani ana
Ilo ofa lake kabambe jamani la Johaina nyie. Hatari.
I say mashallah sijaona. Johaina ana ukinunua ticket ya VIP au mkibook meza ya VVIP unapewa ofa ya kufanyiwa makeup.
Ndio. Ndio. Na bala lake la Johaina unalijua? Bala la Johaina wewe unalijua?
Kwanza unanionaje Joha?
Hatari. Mimi nimekuona akasema hii makeup sio sehemu nyingine kwa Johaina hii. Nimeyajua haya. Nikasema kabisa Malika alikuwa kwa Johaina.
Yeah.
Bwana Johaina ukiweka yani ukienda kuchukua ile ticket ya VIP au unapata ofa ya kufanyiwa makeup bure, lakini pia kope zile utabandikwa for free.
Ya VIP au meza ya VVIP. Makeup siku ya event.
Na kama tunavyojua tunaelewa kwamba hichi kitu bwana Johaina labda bei yake fulani hivi na hivi, lakini usijali. Yani wewe unanunua ticket ya shilingi 100,000 ila unapata ofa ya kufanyiwa makeup, unapata kope bure, unapata yani kile kitu ambacho ukiingia makeup haitoki.
Umeona eh? Ndio.
Unajua kuna yule mtu anakupaka makeup alafu mwisho wa siku mchanganyiko, jasho hakuna, utacheza uchezavyo, utafanya yote ufanyayo, lakini mwisho wa siku mambo yanakuwa
Hapo sasa, hapo sasa.
Ya pande.
yako poa. Hiyo inapatikana ofa hiyo inapatikana kwa Johaina Makeup Studio ambao wako pale karibu na msikiti wa Thakib, Green View pale. Ukifika tu pale msikiti wa Thakib sehemu ya pili, tiketi zinapatikana pale. Kanunue tiketi yako. Ukishachukua tu tiketi yako ya 100,000 au meza ile ya watu 10, basi wewe utapata ofa ya kufanyiwa makeup free.
Na pia kuna vituo vingine ambavyo wanauza tickets.
Kabambe kabisa. Tuna aha.
Kuna, ngoja nikusomee, kuna Tuni Dampo
Tuni Dampo
Okay?
unampata kwa namba 0714
Ndio.
0714 48
48 no 0714 85 47 90
85 47 90.
90. Tuni Dampo.
Okay.
Kuna Lety Fish yuko Kenyatta Road, unampata kwa 0786 99 58 58.
Ndio.
Kuna Najma Saloon yuko Uhuru Dampo, unampata kwa 0756 44 14 41.
Wow. Ndio.
Kuna Neyphinacollections yuko Lumumba, unampata kwa 0755 90 95 18. Kuna Home Kitchen Center mjini Kati 0684 47 83 31.
Okay.
Kuna Betty Beauty Parlour yuko pale Mwanza, pale wapi hapa?
Mwanza gani tena? Mwanza ndio hii.
Na pia jamani, naombeni niwaambie niko Mwanza, nipo Mwanza kwa ajili ya kuwauzia tiketi za VVIP.
Wewe mwenyewe.
Ukibook meza ya VVIP nipigie simu mimi MD mwenye MD zake 0788 071
Umeona eh? Ndio.
071 186.
186. Nawasha ndinga yangu na kuletea ticket zako na bodyguard wa Joha jamani.
Unakuja mwenyewe na bodyguard wako nyuma. Malika una tabu.
Mwenzangu.
Mimi natafuta bodyguard wa siku hiyo. Swali gani?